Somebody begin to pray. Rapina Kapora. We walk in the church and pray. Father, we thank you. Father, we give you the glory. Umekuwa mwema. Hata nilipokuwa mtenda dhambi, bado mimi ni mtenda dhambi Bwana. Neema imenibeba, wema wako umenibeba. Sistahili kuishi leo. Nilipolemewa na magonjwa, Baba haukuniacha. Dunia iliponiwacha, yeah, my Father ulikuwa nami. Vizazi viliponiwacha, Baba ulinishikilia. Haukuacha mama yangu aangamie, haukuacha nikose karo ya shule, haukuacha nikae bila nguo, haukuacha nikose chakula. Baba, ninakupenda. I worship you, my God. My Father, my Father, my Father, Baba, si umekuwa mwema. Baba, si umenisaidia. Yesu, si Baba, mimi sistahili. Baba, mimi ni mchafu. Baba, mimi sistahili. Baba, nimekukosea. Si leo nisaidie. Nisaidie maadui ni wengi. Baba, nipiganie. Nishindanie tena. Oh, accept me back, my Father. Accept me back, my God. Accept me back. Nilikosa fedha Bwana, wakanisema majina mabaya, familia yetu ikadharauliwa Bwana, lakini Bwana si bado umetupenda, umezuia kaburi kwa hiyo boma. Baba, si wewe ni mwaminifu. Baba, si wewe ni mwaminifu. Baba, si uliponya hata mama alipokuwa mgonjwa. Baba, hata mimi nilipoitwa na ibilisi, bado ulikuwa mwaminifu. Watu wanajua Bwana na uaminifu wake. Uko na nafasi ya kuambia Bwana tena, ninakupenda mara tena, ninakupenda kwa uaminifu wako, ninakupenda kwa kibali, ninakupenda kwa wema wako. Makapara tobe iseteko pai. Somebody call the grace of God, the grace of God, the mercy of Jesus, the mercy of Jesus.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Are my life. Jesus, it's only you.
It's only you, Lord Jesus.
It's only you.
Coverage of my Father.
Jesus, it's only it's only you.
It's only your grace. It's only
Jesus, it's only you. Yesu ni wewe tu.
Yesu. Woo. Bwana ni wewe tu. Ni wewe tu. Bwana ni wewe tu.
Wewe tu. Bwana ni wewe tu. Ni wewe tu. Bwana ni wewe tu.
Wewe tu. Yesu ni wewe tu.
Wewe tu. Bwana ni wewe tu.
I give you 1 minute. Just tell God thank you.
Oh, Jesus.
Child of God, you don't understand where your neighbors, some members in your family, they want to see you on the grave. But God came and covered you. They placed a sira inside you at the heart of your husband because they wanted that man to kill you. They created all ways to finish you. They didn't want you to raise a child. They didn't want you to take them to school. Mimba ingekuwa Bwana akakuja akakusaidia. Si ati ulilipia, alikusaidia tu. Chukua dakika moja. Kama kwa ukweli moyoni mwako, sitaki uangalie jirani yako, nataka uangalie kwa moyo wako. Do what you call reflection in your heart. Don't reflect on your face. Reflect in your heart. Kama kuna mahali Mungu alikusaidia, ulipita na ujui ulipita vipi. Ulivuka na ujui ulivuka kwa njia gani. Huenda leo kama wengine pia ingetakana umekuwa umeenda mashambani kwa sababu ya Krismasi. Lakini utaenda wapi? Hauna pa kuenda. Na hata kama unataka kuenda, hauna nauli ya kuenda. Na hata ukipenda kuenda kule hawakutaki. Inakubidi unakaa Nairobi, unafanya Nairobi kama kwenu. Umekaa Nairobi miaka 10, hata kondoo haujawahi nunua. Hata mabati moja hujui bei yake. Don't take it that light. Ulizaa mtoto ukamwacha, kuna watu wanakulelea wewe haujawahi muona. Kazi umefanya Nairobi ya maana ni kazi ya nyumba, watu wakikudharau usiku na mchana. Wachana kujifanya uko sawa. Funguka kwenye moyo wako. Nimekupea dakika 2. Mwambie Bwana, niko hapa tena. Mwaka usiishe, usinipite, usiniache Bwana. Usikubali mwaka huu ukapita kama bado hujatenda na mimi. Usiwache mwaka huu Bwana upite. I want you to sing with that song. Mwaka huu usipite Bwana. Usiruhusu mwaka huu ukapita.
Oh, yes, Lord.
Unisikie Bwana unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine Bwana, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengine Bwana, usinipite, usinipite,
Mwaka huu Bwana. Usinipite Bwana. As you sing this song, let it go in your heart. Take this song in your heart. Take it in your heart. Wacha ibakie moyo wako. Yesu. Usinipite Mwokozi.
yeah, unisikie unapo
Kuna mambo nataka Bwana azuru, mwambie.
usinipite,
Mwaka You're holding a microphone, but your heart is far from God. You feel as if you are the prodigal son. God is the prodigal father. He has opened his hands ready to hug you. He does not care how much you are smelling. He is not sending you to take shower. He is not sending you to be given perfume. He is saying, go and take my robe and put on him. He is saying, go and take my signet ring and put on him. He is saying, go and take my shoes to show authority on this son. You are here and you feel you need reconnection with God. Yes, you are born again, but in one way or the other you left God. God is calling you in the throne of grace. You can come forward. We make a together prayer, and God is going to be faithful. Some of you are trusting God. The year has been tough for you, and you feel like, God, 2026, be nice to me. The throne of grace is calling you. You want to revive your ministry back to where it used to be. The throne of grace is here for you. You want to go back and seek the move of God, seek the power of God again. The throne of grace is here for you. Wakati mwingine tunawachanga kujifanya kama mchungaji, naweza nikakiri nimemwasi Bwana. Sawia wewe, unawezekana kwamba nimekosa Bwana, nimekuasi, nahitaji nafasi nyingine tu katika kiti cha enzi. Nafasi ni tu, njoo upige magoti, mwambie Bwana, niko hapa na ninakungojea. Niko hapa Bwana, nisimalize mwaka huu kama bado niko peke yangu. Bwana, ninyunyizie maji, usiwache nikanyauka, nipande kando ya mto Bwana. Ninaomba kunyunyiziwa maji na wewe Bwana. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, nakupenda. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, Yesu, huachi ninyauke, nakupenda, nakupenda. Mwokozi wangu, sema nakupenda, Bwana nakupenda. Yesu nakupenda, Bwana nakupenda, Yesu. God is calling you for reconnection and reuniting with Him. You talked about the united church. We cannot unite physically when our hearts are far away from Him. And that is why today the throne of grace is demanding that feel it has messed God, that feel it has disappointed God, that feels I am not worthy again to be called a son. God is calling you again. God is calling you again. God is calling you again. Speak to God. Next 1 minute. Tell God, I need you. I need you every hour. Kila siku, kila saa ni mwaminifu. I need you. I want you.
Yu mwaminifu Bwana.
Lord, I need you. Kila siku na kila saa I desire you.
Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana.
Yes, Lord.
Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa,
Kila siku, kila saa,
yu mwaminifu Bwana. Kila siku,
kila siku,
kila saa,
kila saa,
yu mwaminifu, mwaminifu. Kila siku,
kila siku,
kila saa, yu mwaminifu, mwaminifu.
kila saa,
Kila siku, kila saa, yu mwaminifu, yu mwaminifu.
kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa,
kila siku, kila saa.
yu mwaminifu.
Child of God, it was not about a lost coin. It was about a seeking woman. It was not about a lost sheep. It was about a seeking or a finding shepherd. It is not about a prodigal son. It is about a loving father. A father who loves you. And that is why every day the father will stand and look in the gate that stole his son. At least maybe one day I will see a shadow of my son coming back. And today God has seen your shadow coming back to him. And I see God running for your rescue. When Peter looked at Jesus, he began to walk on top of water. And when he looked at the boisterous winds, he began to sing. But one thing he did, he remembered the ways of God. He looked again at Jesus and said, "Master, save me." And Jesus did not ask him, "Why did you look away?" He took his hand and hold on Peter, saying, "Peter, come again. Come, come, Peter. Come. In this rock, I will build a church. And no foundations of hell shall withstand it." You might see yourself as an error, but go back. Go back. I send you, go back. God is still having your space. He did not burn your bed. He did not burn your seat. He did not throw them away. He still have your space in his compound. He's still having your share even though you went and sold. He got another one for you. He's a God of another chance. And today he's just interested to see your shadow coming back. God is not happy when you're walking away. He is happy when you are walking close to him. Draw nigh to him and he will draw nigh to you. This Sunday, in your heart, make a connection back to the throne of grace. Make a connection in your heart. Wachungaji wanaweza kuwa walivunja moyo wako wakakusema vibaya, wakakuona haufai tena, lakini hakukuwa ni Bwana. Bwana anasema, njoo mwanangu, njoo, bado nina mpango na wewe. Mungu si mwanadamu aseme uongo, na Mungu kigao chako hawezi akampa mwingine, maana anajua kana kwamba yeye huongoza hatua za mwenye haki. Tunapomaliza mwaka huu, ninakuombea kana kwamba Mungu amalize pamoja na wewe. Hata kama mwaka umekuwa wa machozi kwako, e Bwana, hizi mvua ni machozi ya watu wako kwa ajili ya machungu. Mwaka unaokuja machozi haya yakawe Machozi ya furaha, yakawe machozi ya ushindi, yakawe machozi ya kusema Bwana, kama mwaka jana singekuona singefika leo. Mimi ninashuhudia kama mwaka huu haungekuja Bwana, mimi saa hizi singekuwa hapa, labda ningekuwa naozea kwenye jela, lakini upendo wako Bwana ulizidi kimo cha utenda dhambi wangu na ukaniona tena. In your heart tell God a word.
Our service. I want you to grace our service by our gift.